Yes, my name is Ran Verndago from AGO, I means African Growth Opportunity, ndipo kipanda ambacho mimi natokea mpaka huko ambapo unanitazama. Nikwambie tu kwamba kupitia A News utaweza kupata vile ambavyo wewe ulikuwa unastahili kuvipata kwa wakati, lakini ulivikosa. Kwa hivyo basi nikwambie tu kwamba kupitia akaunti zangu za Instagram pamoja na YouTube utanikamata hivyo, ili kupitia nafasi hii hapo basi tutakupatia yale ambayo wewe ulikuwa unastahili. Nikwambie tu kwamba A News siku ya leo wapi imeruka na nani tumemfuata, basi nikwambie tuko naye moja kwa moja na atakwambia wapi tulipo na nani ni yeye mwenyewe na kitu gani ambacho anacho. Bwana, naomba kwamba uwaambie wewe ni nani kwanza.
Kwa jina naitwa Cococlico, mimi ni meneja wa kampuni ya Brand Genesis Africa ambayo tuko hapa Sinza Kumekucha.
Leo tumezukia maeneo ya Sinza Kumekucha. Nikwambie tu kitu gani ambacho kipo siku ya leo, basi jamaa atatujuza kile ambacho kimefanya A News mpaka kije hapa. Naomba uambie kwamba watu ambao wanatazama Ago TV, A News kwa nini siku ya leo imekuja Sinza Kumekucha.
Leo mmekuja kwa sababu ya application ya Miggido, application ya kulipia mahari ambayo itasaidia wanadada wasio wanadanganywa na wanaume zao.
Bwana, kitu ambacho nimekiona nimekisikia kutoka kwake jamaa kwamba anatuambia kwamba wadada sasa hivi kuna system ambayo pesa ipo mkononi mwako, au sio? Nikwambie kwa sababu gani jamaa aliamua kutufanyia hiko kitu mpaka yeye akaamua kukileta moja kwa moja, ama hizo pesa zitakuwaje kwaje kwa huyo mdada ambayo yeye anasema kwamba pesa ipo mikononi mwake mwenyewe.
Sasa hii application ya Miggido inavyofanya kazi ni kama mwanaume akikufuata akakwambia kwamba bwana, mimi nakupenda nataka nikuoe. Unamwambia mwanaume aingie kwenye ile application alipie mahari kupitia ile application mahari yako. Akilipia ile inaenda kukaa kwenye escrow account ambayo inakuwa managed na serikali. Na katika hicho kipindi cha mahusiano yenu, kama yule mwanaume akakuzingua, ile hela yote utarudishiwa wewe mwanamke. Na kama lakini wewe pia mwanamke ukasumbua, yule mwanaume atarudishiwa ile hela yake. Kwa hiyo itakuwa inasaidia kupunguza ule uongo wa wanaume ambao wanasema kwamba yani anakudanganya atakuoa afu anakuzalisha afu anapotea. Kwa hiyo sasa hivi naomba alipie mahari. Kwa akishalipia, kama akisumbua basi leo ndo utachukua mwenyewe, utaamua ufanyie biashara, ufanyie shopping, wewe tu mwenyewe ndo utaamua. Ndo application ipo kama hivyo.
Hapo nimeona kwa upande wa mwanamke kitu ambacho nakipata, na ikitokea kwamba mwanamke sasa yeye ndo amezingua mwenyewe, kwa sababu mara nyingine wakati mwanamke anaweza akakubali kwamba nimekubali kuolewa, lakini kuna kitu fulani anakiangalia kutoka kwa mwanaume kwamba labda nyumbani kwao pesa zipo au jamaa mwenyewe namna gani pesa anazo, lakini kumbe hayuko na mapenzi ya kweli. Sasa je, kwa upande wa mwanamke naye itakuweje upande wake hali ya kuwa mzee kashawekeza pesa zake wenyewe eneo?
Ndio hivyo sasa. Kwa sasa kwenye ile application, kama mwanamke yeye ndo mwanaume kaja kugundua kwamba mwanamke alikuwa anasumbua, amemfumania nini, unakuwa umerudisha hela, unarudishia wewe mwanaume. Sasa wewe pia kitachokupa confidence, kama mwanaume kishamlipia, utamwambia mwanamke mimi niko serious na wewe, mbona mahari nishakulipia? Kwa hiyo atulie, asikuombe hela kwamba ataolewa. Kwa hiyo itakusaidia hata wewe unakuwa kwamba unajua kama mwanamke yuko serious na wewe, yeye mwenyewe pia ataogopa kulipiwa mahari, kwa sababu ataona kama alikuwa ananiambia naye ataogopa, anajua kwamba ukishamlipia mahari utamkalisha benchi la kumpa hela za matumizi. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo inasaidia kujenga ule ukweli katika jamii.
Bwana, kati ya wauni na masela nikwambie tu kwamba sasa hivi muda wa kumdanganya mdada umekwisha. Jamaa ametuwekea kitu kimoja ambacho ni kizuri sana ambavyo kama unaweza kukifuatilia basi hauwezi kupoteza pesa yako, lakini pia unaweza kumpata ule mtu ambayo kama ni mkweli na wewe. Lakini jamaa ametuonyesha kitu ambacho ameifungua sasa Tanzania kuingia katika mitandao, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinakuja kwa spidi kubwa kabisa katika mitandao. Na jamaa ni miongoni mwa Watanzania ambao wameamua kutengeneza iko kitu, lakini ni tujue tu lengo kubwa ambalo yeye ameamua kufanya hivyo, ni kitu gani ambacho kimemsukuma zaidi mpaka kaamua kutufikisha huko ambapo yeye jamaa ameamua kwamba ni sehemu nzuri kwa yeye kukitengeneza hicho kitu.
Kiukweli ni jambo ambalo lilikuwa limenitokea mimi hapa, ndio ambalo lilinisukuma nikaamua nitengeneze hii application. Mimi nilikuwa katika pitapita zangu, umeona, kwa sababu hapa Brand Genesis tunafanya kazi za software, umeona. Kuna deal nilikuwa nimepata kwenda kutengeneza software kwenye kampuni fulani. Nikaenda pale nikakutana na mdada fulani hivi ambaye alikuwa yuko reception pale. Kwa yule mdada mimi nikatokea kumpenda, umeona.
Kwa nilivyokuwa nimetokea kumpenda yule dada, tukaanza naye mahusiano. Baada ya muda yule dada, umeona, nikamwambia nini? Kwamba mimi niko tayari nikuoe. Sasa yule mdada kumbe yeye ana kaka yake. Sasa yule kaka yake naye kumbe alikuwa tayari yuko katika mahusiano na mdogo wangu mimi wa kike. Umeona? Kwa hiyo ndio sikio ikawa imetokea kama surprise, yuko na mahusiano na mdogo wangu. Umeona? Kumbe nao walikuwa katika mahusiano muda mrefu, mdogo wangu alikuwa niambie. Sasa mimi ndo nikamwambia bwana, mimi nataka nimuoe mdogo wako, umeona? Kwa hiyo mkaka akaniambia, kumbe unataka muoe mdogo wangu? Mimi mwenyewe nataka nimuoe mdogo wako. Unaonaje tufanye harusi ya pamoja? Umeona? Sasa kwenye kusema unaonaje tufanye harusi ya pamoja, mimi nikakubali, umeona? Nikasema sawa, tunafanya harusi ya pamoja, tena ndo vizuri, umeona? Tutakuwa mashemeji. Kwa sasa yule kaka yule ambaye ni kaka yake ambaye alikuwa ni mke wangu mtarajiwa, naye alikuwa anafanya kazi za mambo ya websites, umeona? Kwa hiyo tukawa tuna interest moja, unakuta tunaongea vitu tunaelewana, si unajua watu wa mikompyuta sisi tukiongea tunaelewana, umeona? Kwa sasa baada ya pale ndo tukawa kwenye michakato sasa ya kufanya nini? Kupanga harusi, ambayo hiyo ilikuwa ni mwezi wa mwaka jana hivi 2017 mwishoni mwishoni, umeona, ndio tulikuwa tuko kwenye michakato hiyo. Kwa tukaanza michakato ya harusi, umeona. Sasa mimi yule mke wangu mtarajiwa, kwa kuwa nishajua namuoa, nikamkaribisha nini kwenye kampuni, umeona, nikamkaribisha kwenye kampuni, nikamwambia bwana karibu, umeona, nikampa kazi ya sales management. Kwa sasa pale akaanza yeye ndo anakuwa anaenda nakutana nani na wateja wangu, umeona. Sasa kitu ambacho kilichokuja kutokea, kwanza tukaanza kuona kuna vitu havieleweki pale vinaanza anza. Cha kwanza nikaanza, yule mkaka akanifuata akaniambia, blaza, da mimi nimepigika, kampuni yetu huko inafilisika, umeona, naomba uniazime milioni 1.5 nikamtolee mahali mdogo wako, umeona. Mimi nikamwambia fresh, umeona. Nikachukua milioni 1.5 nikampa, si mdogo wangu anaenda kuolewa, umeona. Nikamwambia sawa, nenda kaoe mdogo wangu, mimi sikukatazi, umeona. Sasa nilipompa milioni 1.5, sasa mimi nikawa kuna muda kama nilikuwa nimesafiri. Baadaye nakuja kuambia bwana, mbona mshikaji katoa mahali 500,000? Nikampigia, wewe blaza, vipi mbona umetoa mahali 500,000? Mimi nakupa milioni 1.5. Akamwambia, bwana, kulikuwa kuna tetesi kipindi kile kwamba wewe umenipa hela, kwa sikutaka kuonekana kama nimezitoa zote, umeona. Kwa mimi ndo nikamwambia, kama ndio hivyo basi sawa, hamna shida, umeona. Sasa simendaenda baadaye akanifuata tena, umeona, akaniambia blaza, mimi kule kampuni ndio hivyo tunafukuzwa kwenye ofisi, naomba unikopeshe, umeona, milioni 4 nikasave kule kodi, nikalipia kodi tusifukuzwe. Nikaona kwani kuna shida, umeona. Nikatoa mimi kaja, najua nikifanya tu dili moja ya software hela yote hiyo narudi, afu si kwamba dada yangu, mimi najua dada yangu anaenda kuolewa, sija akaenda kuolewa na mwanaume ambaye hana ajira, umeona. Nikatoa mimi, nikajua kwamba sikasema atanilipa, nikajua hata akinilipa baada ya miaka 2 sio mbaya, basi nikampa. Sasa muda ule naye yule mke wangu mtarajiwa naye akanifuata, akaniambia bwana, huko kwenye send off kuna hela zimepungukiwa. Sasa mimi nimeona hizi hela zinakuja, nakuja naomba hela nyingi nyingi, nikaona sio mbaya. Mimi nikachukua gari langu Mazda RX2, nikaenda kwa mshikaji wangu mmoja, gari lilikuwa na thamani ya milioni 19, nikaenda nikaliweka bondi. Umeona? Nilipokuwa nimeweka sasa bondi ile gari, yule mshikaji akawa amenipa milioni 8. Kwa hiyo nikawa nimeweka gari ya milioni 19 bondi kwa milioni 8. Nikachukua milioni 4 nikampa yule mwanamke, nikamwambia sasa hiyo chukua, nenda kamalizane na matatizo yako yote. Umeona? Kamalizane na matatizo yako yote, nikamwambia usinifuate tena kuniambia kuhusu labda habari za hiki na hiki vitu vidogo. Kwa ndio nikawa kama hivyo. Sasa kumbe wale walikuwa hasa muda ule ikawa kuna dili zinapungua, kumbe wale wenzangu walikuwa wananiibia wateja. Umeona, walikuwa ndo wananiibia wateja, ni kama hivyo kidogo kidogo, mimi sijui. Kumbe mimi nawapa hela ya kodi na yani ndio mimi sijui sasa, kumbe wananiibia wateja, hizi hela ndio nikawa nimepa kama mtaji. Sasa mimi huku dili zinaanza kukua, zinakata, mimi sielewi kwa nini. Umeona? Sasa harusi ilikuwa imepangwa, ilikuwa ni mwezi wa 4. Umeona? Sasa mwezi wa kwanza ulipofika pale, mwezi wa kwanza ulipokuwa umefika, washikaji wakawa haina wapokei simu. Umeona? Sasa mimi nikanajua mimi hapa ndo nimesababisha, kwa sababu mimi nilikuwa mkorofi. Umeona? Yule mwanamke sawa, nakubali kuna vitu nilikuwa namuongeleshaga vibaya. Kwa Kwa hiyo nikajua labda mimi ndio nimesababisha kwa namna moja au nyingine. Nikampigia mdogo wangu, vipi? Mdogo wangu akaniambia, bwana mimi mwenyewe mbona sipokelewi simu? Hatujui hapo kinachoendelea. Tunaenda tarehe zinaenda, mwezi wa 4 unafika, ukafika mwezi wa 4, umeona? Hatupokelewi simu, umeona? Tukaanza kufuatilia, tukazunguka tukafuatilia. Kumbe tukaja kuambia wale washikaji sasa wameshachukua zile hela, wameenda kufungua ofisi Mikocheni hapo, umeona? Ndio tukawa naambia mbona wale wako Mikocheni? Basi tukapanda bajaji mimi na mdogo wangu tukaenda Mikocheni pale, tukaenda tukachungulia, tukaona kwa mbali pale wako kwenye ofisi yao nje pale, wamekaa wamechili nje, afu wako moja na mmoja wateja zangu, umeona, wako nao pale. Ndio nikajua kwamba kweli walikuwa wametuibia wateja. Sasa pale tunarudi mimi na samahani kidogo.
Da, jamani, kama mnavyoona iko kisa chenyewe kwanza kinasikitisha, kwa sababu mtu kutoka kwenye kumiliki pesa zako mwenyewe pamoja na makampuni, unamwamini mwanamke ambaye unasema kwamba ndo atakuwa ni mke wako, ukampa kama sehemu kubwa ya ofisi na ukaamua kila kitu kumsaidia mpaka kaka yake ili akamilishe ndoa, lakini siku ya siku watu wanakuja kutafuna vilivyokuwa nyumbani na kumwacha jamaa mweupe. Hivyo hata we ni lazima tu utaamua kufanya juu chini. Kama ningekuwa ni mimi, kwa mganga ningekwenda, nataka kukuteketeza ningekuteketeza, lakini jamaa alichoamua kuwasaidia na wengine ili uweze kupishana kile kitu ambacho kama unavyomuona ni lazima hata wewe ulie, lazima kulia, ni lazima nikwambie, kwa sababu sio kwa hali hiyo mtu kutoka kumiliki pesa zote hizo na makampuni unaaminiwa, alafu siku ya siku unaamua kutekeleza vitu vyote hivyo, afu da alo, pole kwanza ndugu yangu.
Acha tu. Sasa na kitu ambacho ndio kinaniumaga zaidi, dadangu alikuwa analia sana. Nikamuuliza, dadangu analia nini?
Da, pole sana ndugu yangu, lakini ndio hivyo, hiyo ndio hali ya dunia na watu ndo kama jinsi walivyo. Ni lazima upitie hizo njia, kwa sababu kuna wengine wamepitia mitihani migumu zaidi ya kwako. Kwa pole sana.
Dadangu akaniambia ametolewa biga na yule mkaka.
Da, pole sana ndugu yangu. Hii ya nini hali nzito ambayo lazima hata kama ni wewe uweze kulia, na lazima, yani nikwambie tu kwa namna hii, da, kweli wauni hawafai, lakini ndio hivyo tu, tufanyeje? Unaweza kumwamini mtu vile ambavyo unaona kama kabisa hapa kwamba da ndio sehemu ya kufanikiwa kwa kweli, kumbe ndio sehemu kwenda kukuangamiza moja kwa moja ili kuweza kujinufaisha wao wenyewe tu. Mwisho wa siku nini kilichotokea sasa?
Anyway, acha tu. Sasa mwisho wa siku mimi na mdogo wangu ndo hivyo, ndo tukawa ndo tushatapeliwa sasa. Sasa bora hata mimi nimetapeliwa hela. Mdogo wangu akawa ametapeliwa msichana wake. Basi mimi nikarudi.
Da, kama natamani hivi nikatishe kipindi, lakini ndio hivyo, tushatoka huko tulipotoka mpaka tumekuja huku kwa ajili ya kulifahamu hiki kitu ambacho jamaa ameamua kutushare nayo ili nawe mwenyewe uweze kufahamu na siku nyingine uweze kujifunza kupitia yeye. Ndio maana tukasema kupitia A News kwamba jamaa utajifunza, lakini pia utaweza kuelimika kupitia A News, utaweza kupata vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu ambao wao washapitia na vitu vikubwa. Basi na wewe nikwambie tu kwamba A News haikuachi. Kama unacho cha kushare na mimi, nitafute kupitia akaunti zangu zile zile zote ambazo nimekutajia mwanzo, au namba zangu za simu ni 0782667744, ama mtafute Zaki Vivax kwenye Instagram ama official Khan. Basi hao jamaa watakuleta moja kwa moja mpaka kwenye A News na kuweza kuliwasilisha kile kitu ambacho unacho tu. Hiyo ni sehemu ambayo ya story jamaa amekutana nayo, na ni mkurugenzi na ni mmiliki mkubwa katika hii kampuni, lakini da mpaka anaamua kulia, japokuwa ameamua kufikiria mpaka watengeneza watu ili waweze kupishana kile kitu, lakini da inasikitisha sana nalo. Sasa ni kitu gani ambacho sasa mpaka jamii au watu ambao upo nao wameikubali vipi kuipokea hii application ambayo wewe umeamua kuileta? Na je, na yule shemeji ambaye ameamua kukutapeli yeye pamoja na dada yake, mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Mimi kiukweli wale watu tu nimeamua tu niwasamee kiukweli.
Na vipi jamii sasa umeipokeaje hii kazi ambayo umeamua kuileta?
Jamii kiukweli kwa asilimia kubwa ambao ni wanawake, umeona, wamekuwa wakifurahia hii application. Sema Wanaume wamekuwa wakiipiga vita sana. Umeona?
Kati ya hao watu unaweza ukawatagi ili tuweze kuwafahamu na tuwaambie kwamba kama wewe hujawahi kukutana na hiko kitu, basi tambua kwamba siku ya siku itakapokuja kukukuta au tusitafutane na tusiambiane kwamba jamaa alikuwa ni mkweli, au sio? Niambie nani ambayo mmoja kati ya watu ambao wameamua kukuponda juu ya kazi ambayo umeanzisha.
Kuna mshikaji mmoja yupo ambaye tulikuwa tuko naye kwenye kampuni. Yupo anaitwa Top G Swahili, tulianza naye mbali sana. Yeye ndo sasa hivi yani kwa hasira, kwa sababu yeye kaondoka sasa kwenye kampuni. Afu sasa mimi nakubali nilikosea, umeona, lakini yeye ndo kaondoka, anaenda ananipondea application, anachukua picha zangu, anani edit mimi na maziwa makubwa na makalio makubwa. Ndio huyo kaka yani ndo ameamua kufanya hivyo, yani ndo yani anaenda ananitangazia sifa mbaya mimi, yani nashindwa hata kutembea barabarani, yani vingine nashindwa hata kuviongea hapo, maana nisije watu wakavisikia wakaanza kuhisi labda ni kweli.
Hapo ndipo ninaposemaga kwamba wauni ni watu wazuri, isipokuwa zinazowaponza ni kauli. Kama unavyoona jamaa kwamba yeye kinachomponza ni zile tabia zake, kwamba wauni si watu wabaya. Ukikutana nao tuwape hai na hata ukiwakabidhi mtaa basi utakuwa salama zaidi. Lakini ndio kitu ambacho kinachowaponza wao ni vile ambavyo wenyewe wameamua kujiweka. Ndio maana nikasema wauni ni watu wazuri. Haya, niambie kwa watu ambao wamama sasa mpaka wenyewe wameikubali na kuipokea. Sasa je, wewe mwenyewe hiyo application utanufaika nayo vipi sasa ya? Kwa sababu hakuna kitu cha bure ambacho utakachoamua kukiachia mtandaoni afu baadaye ikawa kwako hakina manufaa yoyote.
Kwa kipindi hiki ambacho tumeanza kwanza, tumefikiria kwanza, tusifikirie kwamba faida mbele, tufikirie kwanza kutatua matatizo. Afu hizo faida tutakuja kuangalia mbele kwa tutakuwa tunawachaji vipi watu. Lakini kwa kipindi hiki cha mwanzoni application haina charges yoyote, application ukifungua haina matangazo yoyote, yani iko vizuri tu. Lakini kwa hichi kipindi cha mwanzo ndio tumeamua kwanza tu concentrate kwanza kwenye kutatua tatizo ili watu waone kwamba kweli hii application inatatua matatizo. Alafu baada ya hapo watu ndo wataamua sasa, labda ndo tutafikiria labda tuwachaje shilingi ngapi kwa huduma hiyo.
Waambie sehemu ambayo wanaweza kuikamata application yako kwa wepesi ili kila mmoja aweze kunufaika na kile ambacho umeamua wewe kuwapatia wanajamii.
Yani watu wanachoweza kunufaika kikubwa kwenye hii application ni kwamba sasa hivi mwanaume hawezi kukudanganya tena. Sasa hivi ukidanganyika ni umeamua tu mwenyewe. Mwanaume akikufuata akakwambia nataka nikuoe, unamwambia lipia mahari kwanza. Hata akisema oh, mahari yako milioni 2.5 sina, pale kwenye application una set, kuna bei tatu. Unaandika bei yako ambayo unataka ulipiwe, anaruhusiwa kulipia zaidi ya hapo. Alafu kuna bei ya reserve kwa ajili ya yule mtu ambaye anasema oh, mimi sina labda milioni 2.5 sina, lakini pale unaweza ukaweka bei ya reserve labda 500,000, analipia. Na akikwambia 500,000 hana, hayuko serious na wewe, nakwambia. Sasa mimi naamini kama mwanaume anataka kuoa hata atakopa. Umeona? Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Basi hivyo ambavyo umejuzwa kupitia A News kwamba ni sehemu nzuri ya wewe kijana kuacha kutapeliwa na sehemu nzuri ya wewe mdada kuweza kuepuka utapeli, kwa sababu utapeli wakati mwingine sio mzuri, unaweza kugharimu maisha yako. Huwezi jua mtu ambaye unamtapeli ana imani gani na wewe. Kama ningekuwa mimi ndio msemo huyu jamaa, mimi nishakupeleka kwa babu tu kwamba nikuteketeze, kwa sababu sio kwa kufilisiana huko. Kila mtu amekuja duniani sio kwa ajili ya kuja kupoteza wakati, isipokuwa ni kuja kutengeneza kile ambacho ameamua kukifanya. Sasa wewe dada, kama wewe umeamua kuniteketeza kwa pesa zangu, da, afu hujui nimezipataje, kwa wakati gani mpaka hizo pesa zinaingia mkononi mwangu, afu baadaye unaamua tu kuingia nyepesi nyepesi na familia yako kuamua kunipoteza, da. Alo. Naomba tu uwaambie watazamaji kwamba wanaweza kaipata vipi application.
Hii application unaweza ukaipata kupitia kwenye Play Store. Wewe nenda search pale kwenye Play Store Miggido, Miggido, utaikuta pale kabisa imeandikwa Miggido, neno moja tu. Mahali kwanza lazima uolewe.
Mahali kwanza lazima uolewe, kwa hakuna sababu ya kukosa kuolewa kwa sasa hivi. Basi nikwambie tu kwamba A News ndio inakamilika kwa mchezo huu hapo. Nikwambie tu kwamba namna gani za kunipata, akaunti zangu zile zote ambazo nimekuambia, lakini pia nadhani unaweza kuweza kupata kitu kutoka kwake ama akushauri mambo mengi kupitia yeye.
Ili muweze kubadilishana hata mawazo kwa namna hiyo ambayo tofauti.
Mnaweza tu mkanipata kwenye Instagram pale Instagram @cocolicoz, yani @cocolicoz. Ukifika pale wewe ingia tu DM, mimi najibugi message zote, ingia tu tuongee pale. Na kama mtu ukiwa unataka namba yangu ya simu utaniambia pale pale tu, mimi nitakutumia namba yangu ya simu.
Basi hivyo nikwambie tu hashtag yangu kibabe, lakini da siku ya leo sitotaka kumuuliza jamaa kwa sababu kwa hali ambayo aliyokuwa nayo mimi mwenyewe imenisikitisha sana kwa hiki ambacho amekikutana nacho. Da, siku nyingine basi.